Uamuzi wa kuchagua tu Clouds Habari umekuwa ni wa maana sana na mimi ni kushukuru kwa hilo. Sasa karibu katika habari kimataifa. Wananchi wa Cuba wameanza kutoa heshima ya mwisho kwa Fidel Castro katika uwanja wa Revolution Square mjini Havana, na mtu aliyewashambulia na kuwajeruhi watu 11 katika chuo kikuu cha Ohio amebainika kuwa ni mmoja wa wanafunzi chuoni hapo. Ungana na Mahija Zayumba kwa taarifa zaidi.
Maelfu ya raia wa Cuba wanatoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi mwanamapinduzi Fidel Castro aliyeaga dunia siku ya Jumamosi akiwa na umri wa miaka 90. Misururu mirefu imeshuhudiwa katika uwanja wa Revolution Square katika mji mkuu Havana, sehemu ambayo waombolezaji wameweka picha ya kiongozi huyo akiwa ameshika bunduki. Siku za maombolezo zitakamilika baada ya majivu ya mwili wa kiongozi huyo kuzikwa siku ya Jumapili katika mji wa Santiago. Huko nchini Marekani, maafisa wa nchi hiyo wanasema mwanaume aliyewashambulia na kuwajeruhi watu 11 katika chuo kikuu cha Ohio amebainika kuwa na asili ya Kisomali na alikuwa mwanafunzi katika chuo hicho. Kijana huyo Abdulrazak Ali Atan mwenye umri wa miaka 18 alivurumisha gari hadi kwenye kundi la watu waliokuwa wakipita chuoni na kisha akatoka nje na kuanza kuwachoma kwa kisu. Mkuu wa polisi wa eneo hilo Kim Jacobs amesema wanachunguza kubaini kama shambulio hilo lilikuwa la kigaidi. Na rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma anazidi kukabiliwa na shinikizo katika utawala wake baada ya mawaziri watatu wa baraza lake la mawaziri hapo jana kumtaka ajiuzulu. Mito ya kumtaka kiongozi huyo kujiuzulu imezidi kutokana na Zuma kuhusishwa na kashfa kadhaa za ufisadi na kupatikana na hatia ya kukiuka katiba.